Waheshimiwa wakuu wa taasisi mbalimbali, waheshimiwa sana wadau wa maendeleo mbalimbali.
Mlioko hapa, EU, JICA, World Vegetable Center, Baraza la Kilimo, USAID, NMB,
Asante, karibu. Naomba makofi tafadhali.
Mheshimiwa Waziri wetu wa Kilimo, Mheshimiwa Hussein Bashe, Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge, Kilimo, Mifugo na Maji, Dr.
TADB, wakulima tulioko hapa, wadau mbalimbali wa mazao ya bustani, mazao ya horticulture.
Christine Shengoma, Katibu wetu mkuu Wizara ya Kilimo, Andrew Masawe.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini pia tunaye Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Rosemary Senyamule, pamoja na Dr.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, mbele yako unao mchanganyiko muhimu kwa ajili ya mazao ya bustani au mazao ya horticulture nchini, ambapo katika mikoa 14 iliyoalikwa kwa shughuli hii, waheshimiwa wakuu wa mikoa wamefika, lakini pia wapo ambao wamewakilishwa na waheshimiwa wakuu wa wilaya mahususi kwa ajili ya kujadili, lakini kusikiliza huu mkakati umebeba nini ili wao waweze kusimamia.
Jacqueline Kindi ambaye ni mwenyekiti wa Baraza la Kilimo Tanzania, ambaye pia ni mtendaji wa TAHA, ambao wote hapo meza kuu. Mheshimiwa Waziri, nitambue washiriki wote wa mkutano huu wa wadau wa tasnia ya horticulture ambao sisi kama Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na sekta binafsi na wadau wote tumeratibu, ikiwa ni hatua nyingine tena, Mheshimiwa Waziri, ya kuweka mipango ya kuendelea kuboresha hii tasnia. Kwa ujumla nianze kutambua meza kuu kama nilivyokuwa nimewataja katika utambulisho, na hivyo ninaomba niendelee.
Hivyo pia tunao wadau wa maendeleo ambao moja kwa moja wamehusika, wengine katika kuandaa mchakato huu wa kupata mkakati huu, na wakulima wako hapa na wadau mbalimbali wa mazao ya horticulture.
Ni kundi linalofuata la utambulisho ni waheshimiwa wetu wakuu wa mikoa wote ambao tumewaalika. Waheshimiwa wakuu wa mkoa, kwa sababu ya muda, naomba mlipo msimame kwa ajili ya wadau hao waweze kuwatambua.
Hivyo mbele yako nasubiri kwa hamu kuona sekta hii ndogo ya horticulture jinsi ambavyo itakuwa na jinsi ambavyo itaongeza
Wako hapa Mheshimiwa Makongoro, Mheshimiwa mkuu wetu wa Iringa wote, Arusha, Tanga, Kilimanjaro, karibuni sana. Lakini tunao wawakilishi wa Ofisi ya Rais TAMISEMI wote waliofika, karibuni.
fedha za kigeni na kuchangia kwenye kukua kwa pato.
Wizara ya Fedha, Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Ujenzi, Uchukuzi, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, msimame wote kwa pamoja.
Madawa ambayo yanahusika na hizo dawa ambazo zinatibu magonjwa fulani, dawa zinaishana hivi, zinatibu magonjwa fulani, na namna ya kutumia shambani.
Lakini nikirejea tena utambulisho, nikianza kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha ambaye pia ni mwenyekiti wa waheshimiwa wakuu wa mikoa, Mheshimiwa John Mongella.
Jinsi ya zaidi ya boksi 100 hii ambayo iko sokoni kwa hapa Arusha ni shilingi 30,000 kwa sanduku moja, na pia tunategemea msimu ujao tutapata zaidi ya boksi 120 kwa sababu bado kwenye biashara
Mheshimiwa, karibu, simama. Okay. Niombe katika mikoa ambayo tulikuwa tumeialika kutokana na sababu mbalimbali, wako waheshimiwa wakuu wa wilaya ambao wamewakilisha mikoa, lakini pia kuna waheshimiwa wakuu wa wilaya ambao wamealikwa kutokana na umuhimu wa wilaya zao katika swala la tasnia ya horticulture.
Faida ambayo nimepata kutokana na huu mradi, malengo ya kufanya
Tunaomba muweze kusimama kwa ajili ya kuwatambua.
expansion ya shamba ili niweze kuwa na niongeze zaidi na kukuza maisha.
Heshima, makofi jamani.
Imesaidia pia mimi kuweza
Lakini pia kama ambavyo nilikuwa nimesema, mwenyekiti wetu wa kamati ya kudumu ya Bunge
na kuwa na productive.
Baada mimi kujiunga na TAHA na kuona matumizi ya
Mheshimiwa Dr. Christine Shengoma akisimama pamoja na wajumbe wengine wa kamati ya kilimo ambao wamekuja kwa pamoja, karibuni.
cha kwanza, faida ya kwanza nimepata elimu ya
Naona Dr. Mheshimiwa Dhekidemi, karibu, karibu sana.
pasipokuwa na elimu
Lakini pia kuna waheshimiwa wakurugenzi wa halmashauri ambao tumewaalika baadhi, karibuni msimame, ambao na hao waliowakilishwa.
kama utapokuwa. Mafanikio ni mengi sana ila baada ya 2019 nilianza cha nyanya. Nimelima.
Lakini kuna wabia wetu wa maendeleo ikiwemo Jumuiya ya Ulaya, USAID, UNDP na FAO. Kwa pamoja simameni tuwatambue. Karibuni sana, makofi. Lakini kuna watekelezaji mbalimbali katika Mheshimiwa Waziri, wadau mbalimbali wanaotekeleza kwenye tasnia ya mazao ya horticulture. Kuna AgriConnect, SAGCOT, AGRA, Helvetas, kuna Solidaridad, TAHA, JICA, Likoto, SATI, TOAM na KOICA. Kwa pamoja simameni, naona JICA wote, TAHA, karibuni sana. Kuna taasisi mbalimbali ambazo zinahusika na masuala ya udhibiti, TFRA, TOSCI, TPHA na wengineo wote, taasisi za udhibiti, karibuni, simameni. Karibu, naona TOSCI hawa wote. Kuna wakurugenzi wa idara na vitengo katika Wizara ya Kilimo, wote kwa pamoja simameni. Karibuni sana. Lakini kuna taasisi mbalimbali Mheshimiwa Waziri zinazohusiana na masuala ya utafiti katika tasnia wakiwemo SUA, WorldVeg, kuna Bogram, University of Dar es Salaam, Nelson Mandela. Kwa pamoja simameni. Makofi. Kuna taasisi pia zenye masuala ya teknolojia mbalimbali wakiwemo VETA, TIDO, TEMDO, SIDO na wengineo. Kwa pamoja simameni. Asante sana. Kuna taasisi za fedha mbalimbali wakiwemo NMB, CRDB, PASI, NMB na wengineo, taasisi za fedha. Kwa pamoja simameni. Asanteni sana, karibuni. Kuna kampuni za bima Mheshimiwa Waziri wakiongozwa na TIRA na Jubilee na wengineo, kwa pamoja Simameni. Taasisi za bima, asante sana. Lakini pia kuna wafanyabiashara na watoa huduma katika mnyororo wa thamani wa mazao mbalimbali ya tasnia ambao wanahusika kwenye masuala ya pembejeo, uchache wao wakiwemo Hortensia, Africasia, Lizwa, East West, Yala, Mrutu Agro Solution na wengineo wanaotoa kampuni na huduma mbalimbali. Kwa pamoja simameni tafadhali. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, tunazo kampuni mbalimbali zinazotoa huduma za mawasiliano, Vodacom, TLTC, Airtel na wengineo. Kwa pamoja simameni. Asanteni sana. Kuna asasi mbalimbali pia wenye mitandao mbalimbali ya wakulima kama vile Sugeko, Mviwata, TFA, lakini na TASTA na wengineo. Kwa pamoja miavuli inayoratibu wakulima hapa nchini, simameni kwa pamoja. Asanteni sana. Lakini wako Mheshimiwa Waziri, kundi ambao ni muhimu pia, wako wakulima, wasindikaji, wafanyabiashara wanaohusika kwenye mazao mbalimbali ya tasnia ya horticulture. Kwa pamoja jamani, wakulima, wasindikaji, wafanyabiashara, tusimame. Wakulima karibuni sana. Lakini Mheshimiwa Waziri, iko kamati ambayo imekuwa ikiratibu maandalizi haya ambayo inahusisha kutoka Wizara ya Kilimo na sekta binafsi ambao tumeshirikiana nao wakiwemo TAHA, AgriConnect na Wizara ya Kilimo na wengineo. Kamati ya maandalizi, simameni kwa pamoja popote mliko, pungeni mikono. Na wengine Mheshimiwa Waziri ni wanahabari ambao wanaendelea kuchukua matukio na pia tuko live Mheshimiwa Waziri katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Wanahabari, pungeni mikono mlipo. Asante kabisa. Mwisho nilikuwa natoa utambulisho, Nyasebwa Chimagu, mkurugenzi wa maendeleo ya mazao. Mheshimiwa Waziri, naomba kushukuru kwa nafasi hii. Asanteni sana, tuendelee na ratiba.
Asante sana mkurugenzi wa maendeleo ya mazao. Mheshimiwa Waziri, kwa baada ya kupata utambulisho huo, na pia nilipenda tu kuongezea tena kwamba tukio hili la uzinduzi tuko live kupitia Kilimo TV, lakini pia Uhondo TV kwenye YouTube. Kwa hiyo walioko nyumbani na sehemu mbalimbali wanaweza wakaendelea kutufuatilia huko kuona nini ambacho serikali kupitia Wizara ya Kilimo imelenga katika kukuza uzalishaji na kuongeza tija kwenye mazao ya horticulture. Mheshimiwa Waziri, kwa ridhaa yako naomba tuweze kupata maneno mafupi kutoka kwa wadau mbalimbali, salamu mbalimbali. Na hapa Mheshimiwa Waziri tunaye mkuu wa mkoa wa Dodoma ambaye ndio mwenyeji katika mkoa wake. Kwa hiyo kwa dakika chache ningeomba niweze kumkaribisha hapa ili aweze kusema maneno mawili matatu, wakati huo pia mwakilishi wa EU akiwa anajiandaa. Asante.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Hussein Bashe, waheshimiwa wakuu wa mikoa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, nikitambua kabisa uwepo wa mwenyekiti wetu wa wakuu wa mkoa Mheshimiwa Mongella, waheshimiwa wakuu wa wilaya ambao pia wanawakilisha wakuu wa mikoa kutoka mikoa ambayo imehusika, mwenyekiti wa kamati ya Bunge Mheshimiwa Christine Ishengoma upande wa kilimo, katibu mkuu Wizara ya Kilimo yetu Masawe, mwenyekiti wa Baraza la Kilimo Tanzania dada yetu Jacqueline Mkendi ambaye pia ni mkurugenzi wa TAHA, waheshimiwa wabunge walioko mahali hapa, wageni wote waalikwa, mbeleni nimshukuru sana Mwenyezi Mungu tena kutupa nafasi ya kukaa kikao hiki kizuri ambacho kinaenda kuongelea mapinduzi makubwa ya swala la kilimo hasa cha mboga mboga. Mheshimiwa Waziri, nianze kumshukuru sana wewe mwenyewe kwa kuamua kikao hiki kifanyike katika mkoa wetu wa Dodoma. Na leo sisi tumepata nafasi kubwa ya kupokea wageni lakini na kuwahudumia si bure kwa gharama ambazo wanalipia. Nishukuru sana wageni mliofika hapa na niwakaribishe sana katika mkoa wa Dodoma, na naamini Dodoma mko salama. Karibuni sana Dodoma.
Mheshimiwa Waziri, kipekee kabisa ni mshukuru na nimpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia kwa kazi kubwa ambazo anaendelea kuzifanya hasa katika sekta ya kilimo na hususan katika mkoa wetu wa Dodoma ambapo inaonekana kama mvua ni chache, lakini kumbe akiweko maarifa hakuna jambo lisilowezekana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunakushukuru sana wewe binafsi na Wizara ya Kilimo kwa kutuletea kilimo cha umwagiliaji kwa kuanzisha miradi mikubwa ya umwagiliaji katika mkoa wa Dodoma ambao tukitumia vizuri huenda tukaweza kulima na kupata mazao mengi kuliko hata the Green City ambao wako hapa, kwa sababu kila kitu kwenye teknolojia kinawezekana. Najua tunao mradi mkubwa ambao unaendelea sasa hivi wa kujenga miundombinu ya umwagiliaji pale Mpwapwa na Chamwino ambao tayari wakandarasi wako kazini, lakini dhamira kubwa ya kufufua zao la zabibu katika mkoa wetu. Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana na hasa kazi kubwa ambayo wizara imefanya ya kushirikiana na mkoa kutatua changamoto ya soko la zabibu mwaka huu, ambapo ilitusaidia kupata watu ambao walinunua zabibu ya dharura ambayo wakulima walikuwa wamelalamikia kwa kukosa soko. Mheshimiwa, tunashukuru sana kwa sababu zabibu zile zingeweza kuozea shambani. Mheshimiwa, siku ya leo ni ya kwako, lakini mimi kwa mkoa wa Dodoma ni kuahidi pia kuwa pamoja na hali ya hewa ya mvua siku 60 mpaka 70 kwa kilimo cha umwagiliaji na dhamira hii ya kilimo cha mboga mboga ni kilimo sahihi kwa mkoa wa Dodoma, hasa ukizingatia mikutano mingi inafanyika hapa, watu wengi wanahitaji huduma hii ya mboga, lakini pia tunaweza tukasafirisha kwa sababu huduma zote na miundombinu ya kusafirisha Dodoma ipo. Kwa hiyo tutapokea maelekezo utakayotoa leo na kuanza kuyafanyia kazi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Waziri, kwa ridhaa yako tena naomba niweze kumkaribisha mwakilishi wa Jumuiya ya Ulaya EU Bwana Collins Scott kwa ajili ya neno fupi. Lakini wakati pia anakuja, nikumbushe tu wote ambao mnatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii live, tuko Dodoma katika ukumbi wa Morena moja kwa moja katika zoezi la uzinduzi wa mkakati wa kuongeza uzalishaji katika mazao ya horticulture. Karibu.
Thank you. Honourable Minister of Agriculture, Permanent Secretary, Regional Commissioners, representatives from government institutions, LGAs, development partners, programs and projects supporting horticulture in Tanzania, the private sector, distinguished guests, and with other protocols observed. It's an absolute pleasure and privilege to be standing here in Dodoma at the National Horticulture Stakeholders Dialogue meeting and the launch of the National Horticulture Strategy and Action Plan, which was primarily supported by the European Union-funded AgriConnect programme, together with other key development partners, namely JICA, USAID, ACT, and other actors in the sector. The AgriConnect programme is deeply embedded into the MOA structure and provides support to the whole value chains in horticulture, coffee, tea, and this entails the direct support to farmers to increase production, productivity and quality of produce, improvement of rural roads connecting farmers to different points of sale, support to private sector initiatives, for example storage, processing and marketing hubs, and also support to the policy improvement and regulatory and fiscal reform and government initiatives that promote the three value chains. It is under the support to sector enablers and business environment where the AgriConnect programme and other stakeholder partners have provided support to the MOA in the development and production of the horticulture strategy. And as this is the second official government strategy in horticulture, we are all very happy to have been deeply involved in its formulation. Through this strategy, the Ministry of Agriculture has laid out the strategic direction for the development of horticulture subsector so that the departments, institutions, associated ministries, private sector and development partners support the development of horticulture initiatives in a coherent and structured way, and this is very important. It is also important to note that the horticulture strategy goes further than other development strategies in that it includes an action plan and monitoring framework that will facilitate the implementation of the strategy on an annual basis from 2021 to 2031. And it is hoped that this will form the basis for further support to the subsector by the development partners and the private sector. The components of the strategy are to increase the production capacity for fresh fruit, for fresh and processed horticulture produce, promote the production of nutritional and medicinal horticulture crops, promote technical innovation, facilitate market access, strengthen policy framework, improve logistical infrastructure like roads, and facilitate financing of investments. And I'm very happy to point out that these are the areas that are supported by the AgriConnect program approach in supporting the whole value chain, and we look forward to providing our support to this in the future. Finally, I would like to thank the Ministry of Agriculture for the close collaboration we have had in the development of this strategy and the joint partnerships that we formed between AgriConnect and other actors involved, being World Vegetable Centre, Horti Tenguru, TAHA, Sustainable Agriculture Trust, Tanzania Bureau of Standards, Helvetas, Sokoine Agriculture University, and the Agriculture Sector Development Bank. We further look forward to close involvement with the Ministry of Agriculture in future collaborations and with the other sectors involved in the agriculture sector in Tanzania. Thank you very much.
Asante sana kwa maneno mazuri mafupi yanaonyesha namna gani pia AgriConnect wamekuwa wakisupport juhudi mbalimbali za serikali kwenye sekta ya kilimo na namna ambavyo wataendelea kushirikiana na Wizara ya Kilimo katika sekta ya kilimo kukuza uzalishaji. Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo unafahamu na kama ambavyo umekuwa ukishirikiana na vyombo vya habari na kwamba katika mazingira yoyote kwamba tunapofanya mambo yetu hatuwezi kuacha kuvihusisha vyombo vya habari kwa sababu ndio wanatusaidia kufikisha taarifa sahihi na taarifa mbalimbali kwa wakulima na wadau mbalimbali wa sekta ya kilimo. Kwa umuhimu huo, ningependa utambue kuwepo kwa mtendaji mkuu wa Channel 10 Shaban Kisu ambaye pia ni DC mstaafu. Karibu sana. Lakini pia nipenda utambue kuwepo kwa mkurugenzi wa Star TV, yuko hapa. Hii yote ni katika kuunga mkono juhudi za Wizara ya Kilimo na serikali kwa ujumla katika kuhakikisha kwamba kilimo kinakuwa ajenda ya Watanzania na kuajiri kwa kiwango kikubwa vijana wetu ambao wanamaliza vyuo na shule za mbalimbali. Mheshimiwa Waziri, kwa ruhusa yako naomba nimkaribishe sasa mwakilishi wa JICA ili aweze kusema maneno machache. Township JICA Project, karibu.
To begin with, I'd like to express my great respect to Honorable Minister Hussein Mohamed Besha, and as well as Honorable Regional Commissioners for Dodoma, Tanga, Arusha, Morogoro, Manyara, and Kilimanjaro. My respect also goes to the Permanent Secretary of the Ministry of Agriculture, together with government representatives. I also appreciate that the contribution or input from stakeholders, various stakeholders we have, development partners, private sectors, farmers. Ladies and gentlemen, good morning. My name is Ippei Itakura. I am from JICA Township. I would like to congratulate the Minister of Agriculture and all stakeholders to launch this important strategy, National Horticulture Development Strategy. I'm very happy to be one of the stakeholders. I'd like to say thank you so much for this invitation and for giving me this opportunity. I'm sure no one put the doubt on the importance of these strategies. This strategy gives us common objectives.
This strategy gives us approach. This strategy gives us the modality of the implementation. So now it's high time for us to take action. Anzia sokoni, maliza shambani, kuwa kipato zaidi. I had to declare I'm very poor in terms of the Swahili language communication, sorry, but I love this slogan. This is a slogan of the TANSHEP, and this is developed by not me, but by my colleagues from Tanzania. And this gives us that very strong signal how we should go. TANSHEP, JICA, we implement this concept so as to contribute to the implementation of this strategy. With this slogan, Anzia Sokoni, we facilitate that the SHEP approach. I don't want to spend a lot of time to explain SHEP approach, but in simplest way, let's go to the market before starting production. That is our key message. So our farmers go to the market before starting cultivation so that they know which kind of crop, which kind of variety are required by market and demanded by market. In which season they get high price, in which season they get lowest price. I'm very happy here to be here, not only because I come to know that this strategy, but also because I can see face of the stakeholders. I can listen to the voice of the stakeholders. Many people are here, inside and outside. I'm so excited. We are ready to take any actions. We are even now, even this morning, we have started that technical discussion with different stakeholders. It's really good opportunities. I really thank you for that, the Minister of Agriculture, to provide us with these important opportunities. Again, we should take action. Anzia sokoni, maliza shambani. I'll see you, I want to see you next time at the field, together with our farmers. Thank you so much. Ninashukuru sana.
Hiyo inaitwa tukutane field. Anzia sokoni, malizia shambani. Safi kabisa. Mheshimiwa Waziri, JICA anatukumbusha kwamba biashara, kilimo ni biashara, na ili tufike kwenye malengo na azma ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ya kwamba kilimo kikue kufikia 10% ifikapo 2030, hayo tunatakiwa tuyazingatie pia, kuanzia sokoni kumalizia shambani. Mheshimiwa Waziri, kwa ruhusa yako naomba sasa nimkaribishe mkurugenzi wa World Vegetable Center Dr. Gabriel Rugalema kwa kutambua umuhimu huu wa shughuli hii. Ilibidi aachie safari kuja kwenye shughuli hii. Karibu sana Dr.
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mwenyekiti wa Kamati ya Bunge ya Kilimo, dada yangu Christine Ishengoma, hatujaonana karibu miaka 40. Nimefurahi kukuona leo. Wakuu wa mikoa walioko hapa, waheshimiwa wakuu wa mikoa wa Dodoma ambaye ni mwenyeji wetu, mkoa wa Arusha ambayo ni mwenyeji wangu, mimi ndiko niliko, Manyara ambaye ni jirani yangu, wakati akiwa Tabora Boys mimi nilikuwa Milambo. Mheshimiwa mkuu wa Iringa nilisoma Tosamaganga na Njombe na mimi ni mwenyeji wa Njombe. Sasa waheshimiwa makatibu wakuu waliopo, wakuu wa wilaya, wale wanaowakilisha wakuu wa mikoa na wale wanaojiwakilisha wenyewe, Wadau wa maendeleo walioko hapa leo. Nafurahi sana kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Gabriel Rugalema, nina vyeo vingine vya udaktari na uprofesa na nini hivyo huwa sivitumii. Naitwa Gabriel Rugalema na ni mkurugenzi wa World Vegetable Center. Nataka mfurahi kwa sababu leo ni siku ya furaha. Ni siku ya furaha kwa sababu mkakati wa kilimo cha mazao ya bustani umekamilika. Ulikuwepo mwingine siku za nyuma uliisha, lakini taifa hili lilihitaji mkakati huu. Kwa hiyo pongezi kwa waziri kwa uongozi wako na pongezi kwa timu iliyoandaa mkakati huu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Katibu Mkuu na mkuu wa kitengo hicho Bwana Mwasebwa. Mkakati huu ni muhimu, ni nguzo na ni msingi katika kutransform hii tasnia ya kilimo cha mboga mboga, lakini ni mwanzo tu, kwa sababu kuwa na mkakati peke yake hakutatupeleka mahali kokote. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mabibi na mabwana, ningeomba tu kwamba utekelezaji wa mkakati huu unahitaji uwe wa haraka, uwe wa kina na uwe wa tija. Mambo muhimu ambayo nayaona ambayo itahitaji tuyafanye haraka haraka, kwanza katika kutekeleza huu mkakati tutahitaji uratibu. Nani anafanya nini, yuko wapi na lini anafanya kitu hicho. Wako watu wengi sana wanafanya kazi katika tasnia hii, lakini hatujuani, hatuna uratibu mzuri. Kwa hiyo huo uratibu iwe ni sehemu mojawapo ya utekelezaji wa mkakati huo. Cha pili ni rasilimali. Utakumbuka Mheshimiwa Waziri kwamba ugonjwa wangu ni mbegu, mbegu, mbegu bora. Hatuwezi kwenda mahali bila mbegu bora, na naposema mbegu ni mbegu zenyewe na miche. Nchi nyingine sasa hivi duniani hakuna mtu anazalisha tena mbegu, wanauza miche, iwe ya nyanya, iwe ya nini. Katika kufanya hivyo wameongeza ajira katika tasnia hii. Cha tatu ni masoko. Nadhani mtu wa JICA ameisha yasema vizuri, anzieni sokoni. Sasa mchango wa World Vegetable Center ulikuwa upi katika kutengeneza mkakati huu? Labda niseme tu mambo mawili. Kwanza ilikuwa ni mawazo na maoni ya kitaalamu, tuliweka hata wataalamu katika kamati. Na cha pili ilikuwa uwezeshaji wa timu iliyoandaa mkakati huu. Na kumbuka walikuja Arusha, wamekaa nadhani wiki moja wiki mbili pale kwetu, wamefanya kazi yao. Lakini huo ushiriki hautoshi iwapo hatutashiriki katika utekelezaji wa mkakati huu. Kwa hiyo mchango wetu mkubwa utakuwa katika mambo yafuatayo. La kwanza ni mbegu. Tuna benki kubwa ya mbegu yenye aina 70,000 za mbegu aina tofauti za mboga mboga kutoka bara la Asia, kutoka bara la Afrika, kutoka Latin America, kutoka kokote. Kwa hiyo mbegu mnazohitaji zitakuwa pale. Cha pili ni utaalamu wa kina wa mazao ya mboga mboga. Huu ni mwaka wa 50 toka kituo cha World Vegetable Center kimeanzishwa ili kuendeleza mazao ya mboga mboga duniani. Kilianzishwa mwezi wa 4 mwaka 71. Kwa hiyo mwaka huu tunasherehekea miaka 70. Kwa hiyo utaalamu wote huu wa mbegu za mboga mboga mtaukuta kwetu. Na saa hizi tunaendelea kubadili na kurekebisha teknolojia. Nadhani tumekuwa kituo cha kwanza au cha pili kuwa na kifaa kinachoitwa genetic sequencer ambacho kinaweza kikatambua vinasaba vya visumbufu shamba vya mazao yetu yote, na kitatusaidia katika kutatua matatizo mbalimbali mpaka yale kwenye molecular level. Sijui kwa Kiswahili inaitwaje, lakini kwa kina kabisa kwenye level ya vinasaba. Cha tatu itakuwa ni upatikanaji wa mazao mapya. Kilimo hakikusimama. Saa hizi kuna mazao mapya, kuna karela kwa mfano. Saa hizi ukienda kununua dragon fruit hapa Dodoma, Supermarket zao nani tunda moja tu shilingi mpaka 30,000. Kwa hiyo haya mazao tunayo na tutasaidiana katika kuleta new value chains.
Ardhi kunaweza kufanywa kwa mikono au trekta. Kukatua kunalainisha udongo ili maji yaweze kupenya na kufikia mizizi kwa urahisi.
Kwa hiyo niwahakikishe kuwa shirika langu litaendelea kushirikiana na serikali na wadau wote walioko hapa.
Kukatua pia kunarahisisha virutubisho kutoka kwenye mboji na mabaki ya mimea yanapooza kusambaa kwenye udongo.
Juzi hapa tumetoka mbio mbio na Andrew wa USAID, tulikuwa Zambia tukitengeneza mipango ya Zambia, lakini waliposema hii shughuli iko leo, tukasema funga mizigo tukimbilie nyumbani.
Njia ya kudhibiti magugu, ingawa hii si njia madhubuti. Iwapo hatua ya pili na ya tatu zimefuatwa
Kwa hiyo asante sana. Taendelea kushirikiana na wadau kama hao walioko leo hapa na walioko nje ili tuhakikishe kwamba ndoto yetu inatimia.
magugu wa wa kutosha. Hii itakupa uwezekano wa kupanda mimea 1000,
Utaniuliza ndoto yetu ni nini? Ndoto yetu ni kwamba mazao ya bustani yasaidie hili taifa kwa mambo matatu makubwa: kuleta lishe bora, kupata kipato bora kwa wakulima na kuongeza ajira hasa kwa vijana.
yani mbegu ambavyo havijachipua baada ya.
Asanteni sana, nashukuru sana.
Asante sana Dr. Infakti, nakushukuru sana na tunasikia vizuri. Mheshimiwa Waziri, baada ya kupata maneno kutoka kwa World Vegetable Center, kwa ridhaa yako, kabla hatujamsikiliza mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge, naomba tupate maneno kutoka kwa mwenyekiti wa Baraza la Kilimo Tanzania, Dr. Jacqueline Mkindi, na baadaye tutasikia kutoka kwa Bwana Andrew Reed ambaye ni Deputy Director for Economic Growth wa USAID. Karibu Dr.
Asante sana Kamoga kwa ukaribisho. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Hussein Bashe, Waziri wetu wa Kilimo, Mheshimiwa Christine Ishengoma, mwenyekiti wetu wa Kamati ya Kudumu ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mwenyeji, dada yangu Rosemary Senyamule, lakini vile vile waheshimiwa wakuu wa mikoa wote ambao mmehudhuria katika shughuli yetu hii, kiongozwa na mwenyekiti wa wakuu wa mikoa kaka yangu John Mongella, wakuu wa wilaya wote ambao mmewakilisha wakuu wa mikoa, Mheshimiwa katibu wetu mkuu wa Wizara ya Kilimo Mr. Andrew Masawe, wadau wetu wote wa maendeleo ambao mmehudhuria na mmekuwa mkisupport sekta yetu ya horticulture kwa muda mrefu, wadau wote, viongozi mbalimbali wa sekta binafsi, lakini vile vile wa sekta ya umma, wakulima, wafanyabiashara na hata wadau wetu wa vyombo vya habari, naomba niseme itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Waziri wetu wa Kilimo, kwa niaba ya sekta binafsi, sekta ya kilimo, maana hapa nimesimama sasa kama mwenyekiti wa Baraza la Kilimo na sio kama mkurugenzi wa shirika la TAHA ambao tumekuwa tukifanya kazi na wadau mbalimbali hapa katika kuendeleza sekta. Nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema ya kuweza kufika tulipofika na kuweza kukutana leo kuongelea hatua nyingine ya sekta hii ya horticulture. Naomba kwa niaba pia ya sekta ya kilimo, sekta binafsi, niweze kushukuru sana serikali yetu inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa sana ambayo inafanyika katika kuendeleza sekta ya kilimo kwa ujumla wake nchini Tanzania. Kwa namna ya pekee sana, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, ninaomba nitoe salamu za shukrani na pongezi kwa wizara yetu ya kilimo inayoongozwa na wewe mwenyewe pamoja na management yote ya wizara na katibu wetu mkuu kwa kazi kubwa sana ambayo imekuwa ikifanyika katika kuendeleza tasnia ya horticulture nchini. Sisi wadau wa horticulture tupo tulivyo leo na tunaiona sekta ilivyo leo ni kwa sababu ya kazi kubwa na mchango mkubwa wa serikali yetu, wizara yetu ya kilimo, hasa katika kutengeneza mazingira wezeshi ya uwekezaji katika sekta yetu ya horticulture nchini. Lakini kwa namna ya pekee, Mheshimiwa Waziri wetu wa Kilimo, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru kwa dhati sana wadau wetu wa maendeleo, hasa, na ninaomba niruhusiwe kuwataja kabisa, Wanasema ukiona vyaelea vimeundwa. Na sekta hii ya horticulture imetoka mbali sana, Mheshimiwa Waziri. Miaka ile ya 2000 ulikuwa huwezi kuongea sekta ya horticulture Tanzania ukaeleweka. Lakini naomba nichukue fursa hii kwa namna na kwa moyo wa dhati sana kuwashukuru USAID kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkiifanya kuendeleza sekta hii nchini. Ninakumbuka miaka ile ambapo USAID wakati mnaingia kwenye sekta ya horticulture hapakuwa na wadau wa maendeleo kwenye sekta. Hapakuwa na sekta ya horticulture. Lakini ninakumbuka maonyesho ya kwanza ya kuipeleka Tanzania kwenye dunia tulipelekwa na USAID kwenda kuitambulisha Tanzania kimataifa. Lakini nakumbuka kipindi kile mazao ya horticulture yakitupwa kwenye airports za wenzetu. Nakumbuka mazao yetu, mizigo mikubwa ya horticulture ikitupwa kwenye nchi jirani na kuachwa huko kwa sababu ya kutokuwa na system ya logistics ya kusaidia export ya Watanzania. Ni kazi kubwa ambayo imefanywa na wadau wetu wa maendeleo. Kwa hiyo kwa namna ya pekee niwashukuru sana wadau wetu hawa. Niwashukuru sana SIDA, serikali ya Sweden, kwa kazi kubwa ambayo inaendelea sasa ya kuendeleza sekta hii. Lakini kwa namna ya pekee niwashukuru sana EU AgriConnect kwa kazi kubwa ambayo sasa wameendelea kuifanya katika kuendeleza sekta yetu. UN organizations zote ambazo zinafanya kazi kwenye sekta yetu, hasa UNDP, UN Women, ILO na wengine wote. Mheshimiwa Waziri, sitatenda fadhili kama sitawashukuru sana Trademark kwa kazi ambayo wanaendelea kuifanya hasa ya kutusaidia kufungua masoko ya sekta. AGRA ambao pia tupo nao hapa na wanafanya kazi kubwa kwenye sekta, niwashukuru kwa namna ya pekee. Na wote ambao pia sikuwataja, lakini Mheshimiwa Waziri, tumeona mchango mkubwa wa wadau wetu hawa katika kuendeleza sekta ya maendeleo, na wenzangu tulio sekta binafsi, ningetamani tuwapigie makofi wadau wetu hawa wa maendeleo. Mheshimiwa Waziri wetu wa Kilimo, ninaomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wizara yetu ya Kilimo kwa namna nyingine tena, hasa kwa shughuli hii ya kutupatia roadmap au mkakati mpya wa kuendeleza sekta na kuipeleka sekta kwenye level nyingine. Tulikuwa na mkakati ambao umekwisha na huu unaendeleza pale ambapo ule mkakati mwingine uliishia. Yako mambo mengi sana ambayo yameainishwa mule, lakini yapo mambo mengi sana ambayo yamekwisha kufanyika na yanaendelea kufanyika.
Mheshimiwa Waziri,
Kwa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo na management ya wizara, tunashukuru kwa yote yaliyoandikwa mule, lakini vile vile tunatoa pongezi kubwa kwa kazi ambayo imekwisha kuendelea kama nilivyosema, hasa ya kutatua changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikikabili sekta yetu ya horticulture.
kwamba utekelezaji wa mkakati huu unahitaji uwe wa haraka, uwe
Kwa namna ya pekee, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, tunawashukuru wizara kwa jitihada kubwa ambazo mmekuwa mkizifanya kushirikiana na sekta binafsi katika kufungua masoko makubwa ya mazao ya horticulture. Mwaka jana, nashukuru. Mwaka jana tumeona juhudi kubwa za wizara katika kufungua soko la parachichi South Africa, na sasa makontena ya parachichi yanakwenda Afrika Kusini. Lakini vile vile tumeona juhudi kubwa za wizara wakishirikiana na sekta binafsi kufungua soko kubwa India, na sasa vile vile tunakamilisha kufungua soko la China. Tunaomba kwa dhati sana tuishukuru wizara na tuahidi kuendelea ushirikiano katika maeneo ya masoko. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, zipo changamoto ambazo bado zinaendelea kuwepo, lakini sitaziongelea kabisa kwa sababu zimeainishwa vizuri katika mkakati wetu, na lengo la mkakati wetu ni kutatua pia baadhi ya changamoto ambazo zimeainishwa, na sisi hatuna shaka kwamba kwa utekelezaji wa mkakati huo baadhi ya changamoto ambazo zimeainishwa kwenye huo mkakati zitabadilika baada ya muda mfupi na kuwa fursa. Ninaomba kwa namna ya pekee kuwapongeza sana kamati yetu ambayo imefanya kazi kubwa ya kuandaa mkakati huu. Nikushukuru sana Katibu Mkuu wetu wa Wizara ya Kilimo kwa uongozi wako mkubwa na wa dhati katika kuandaa mkakati huu. Tunashukuru sana kwa, niseme, hekima yako Na weledi mkubwa ambao umetufanya leo tukakaa tulipokaa. Lakini nimshukuru sana DCD kaka yangu Enoch kwa kazi kubwa ambayo pia umeifanya katika hili. EU AgriConnect, Horticulture Unit ya wizara yetu ikiongozwa na dada yetu Tabu na wengine, tunawashukuru mno kwa kazi kubwa ambayo imefanyika. Lakini vile vile nitoe pongezi kwa shirika ambalo naliongoza TAHA na World Vegetable Center kwa tukiwakilisha sekta binafsi kwa ushiriki wetu katika zoezi hili. Ninamalizia Mheshimiwa Waziri kwa kutoa commitment yetu kama private sector. Mengi yameelezewa kwenye huu mkakati, lakini niseme tu kwamba sisi tuko tayari kuendelea kushirikiana na wizara katika kuhakikisha kwamba yale yote ambayo yameainishwa kwenye mkakati huu yanatekelezeka na kwa wakati, na hasa swala ambalo ameliongelea JICA, swala la masoko. Tutaendelea kufanya kazi kwa karibu na wizara na wadau wengine kuhakikisha kwamba masoko ya horticulture nchini yanaendelea kufunguka, eneo la uzalishaji. Lakini kikubwa zaidi Mheshimiwa, sisi wadau wa kilimo, sekta binafsi, tutaendelea kufanya kazi na serikali katika kuhakikisha tunatatua changamoto za miundombinu, hasa na hapa silengi tu horticulture. Tuna changamoto mbalimbali katika usafirishaji wa mazao ya muda mfupi, samaki, nyama na hata horticulture. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana kwa karibu na serikali katika kuhakikisha miundombinu ya usafirishaji iko salama. Lakini vile vile tutajitoa sana katika masuala ya data na information. Mheshimiwa Waziri, ninatoa pongezi tena na commitment hiyo ya kwetu ya sekta binafsi ni kuhakikishie tu pamoja na serikali kwa ujumla ya kwamba tupo tayari, na hata hivi kesho kuna mkutano ambao tutaendelea nao hapa Dodoma kwa ajili ya kutatua changamoto zilizoko kwenye zabibu, na lakini sio zabibu tu, tunaendelea na mapambano katika kuhakikisha kwamba sekta yetu ya ndizi, parachichi, viungo na sekta nyingine zote zilizoko chini ya horticulture zinafikia kwenye level yake ya uzalishaji. La mwisho kabisa ni ombe, na hili ni ombi la sekta binafsi. Saa nyingine kutokana na maneno ambayo tunayaweka kwenye sekta zetu hizi, tunadogosha, tunaifanya sekta inaonekana ni ndogo, lakini kwa sababu ya majina pia tunayowapa. Kwa sisi rai yetu kwa serikali, tunaomba tafadhali jina la sekta ya horticulture litafutwe. Tunaposema sekta ya horticulture ni mazao ya bustani, tumeamua kuifanya sekta yetu kuwa ndogo. Shamba la eka 1000 la parachichi, hiyo sio bustani. Shamba la eka 10,000 la maembe, hiyo sio bustani. Kwa hiyo ninamaliza kwa kuiomba sana serikali yetu kwamba tunapoenda kutekeleza mkakati huu, basi katika utekelezaji tuje pia na jina sahihi la sekta yetu ya horticulture kwa Kiswahili. Asanteni sana.
Asante sana. Na bustani yangu ya zabibu ya eka 20 tutaangalia. Kwa hiyo Mheshimiwa, asante sana Dr. Jacqueline kwa maneno mazuri. Lakini kuna mwingine pia akauliza kama horticulture ni matunda na mboga mboga na viungo na vitu kama hivyo, hivi bibo si ni tunda? Sasa ile ni mtajua. Twende tutapata tukipitia kufanya review nzuri na kupata definition sahihi za mazao yetu yanaweza kutupa thamani, tuka commercialize mazao yanaweza tukayapa thamani inayostahili duniani na hapa nchini kwetu. Mheshimiwa Waziri, tunao wadau wengi na wangependa kusema, lakini kwa umuhimu wake tunaomba sasa hivi tukaribishe Mr. Andrew Reed, Deputy Director for Economic Growth kutoka USAID, na baada ya hapo tutamsikiliza Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge. Karibu sana Mr. Reed.
Asante sana. Honorable Minister Bashe, PSs, RCs, DCs that are in attendance, all protocols reserved. I would like to just thank everyone. Habari za asubuhi. Asante sana. I'm going to stick with English now because I don't want to ruin your Swahili. The word for horticulture, I will learn that one. Yeah, we've partnered with our Tanzanian partners.
To get to this place. We're talking about an industry that in 2006, $60 million exports, $60 million a year in exports. 2019, that was up to almost $800 million in exports. This is a growth area. This is an area that has opportunities, particularly for youth, for women, and the opportunities abound. We think about productivity, we can. There's still a lot to do to raise productivity, but around that productivity, when we think about all of the opportunities for enterprises, for service provision, we come in, how do we raise that productivity? We raise productivity typically by introducing technologies. But around those technologies, there's lots and lots of opportunity to produce those technologies locally, to provide services, to get those technologies out there. So many opportunities that are going to come along line as we invest more and more in horticulture. And again, thank you to the ministry for prioritizing horticulture, for making this an area that growth. This is the future of agriculture, the future for youth. We've got 800,000 youth coming into the workplace every year looking for jobs. I think horticulture's got a lot of opportunity to be able to pick up and provide those opportunities for youth. And again, to thank the ministry for the leadership with bringing in the private sector. It's so exciting to see the private sector in the room. And what are we going to do? We're going to be able to create an environment that's going to encourage private sector investment. And that's how this is going to happen sustainably. And again, just to thank the leadership for the wonderful way forward, for making sure that we are including all the right components, all the right players and actors that are going to lead us to a brighter future and do that in a sustainable way. So all that to say, thank you. Thank you to everyone here. Thank you to all the partners. Thank you for everyone who's coming on board with horticulture and seeing the vision being laid out by our ministry here. And I know that when we work together, we are all going to work towards a very, very positive future. So from USAID, thank you very much.
Thank you very much, Mr. Reed. Hapa nimegundua Kiingereza kinafuata mkondo. Tumesikiza Viingereza hapa vingi, lakini vyote vina tofauti tofauti. Sasa ngoja nilete na cha kwangu cha Sikonge. Honorable Mheshimiwa Waziri, naomba tuendelee na ratiba kwa heshima kabisa. Naomba nimkaribishe Dr. Christine Ishengoma, mwenyekiti wa kudumu wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji. Sasa aje atuambie hapa, na ni mzoefu, mtaalamu wa sekta ya kilimo kweli kweli. Ni kati ya wakuu wa mikoa wachache, ni kati ya kiongozi wachache ambao waliwahi kutumikia vyeo viwili akiwa mbunge na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo ana uzoefu wa kutosha. Karibu mheshimiwa.
Asante sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Hussein Bashe, Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Senyagule Rose, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, waheshimiwa wakuu wa mkoa ambao mko hapa, pamoja na wawakilishi wa wakuu wa mikoa, pamoja na wakuu wa wilaya ambao mko hapa, waheshimiwa wabunge ambao nimefuatana nao kutoka kwenye kamati ya kilimo, mifugo na maji, ndugu yangu Masawe, katibu mkuu wa wizara hii ya kilimo, wadau wa maendeleo ambao tunao ambao wanatusapoti kwenye sekta hii ya horticulture, mkurugenzi wa TAHA na mwenyekiti wa Baraza la Kilimo Dr. Jacqueline Mkindi, wakulima waliopo hapa na wengine wote kwa ujumla. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya kamati hii ya kilimo, mifugo na maji, kwa kweli ninayo furaha sana na tunayo furaha sana Kuona tumeshiriki kwenye uzinduzi wa mkakati wa mazao ya bustani au ya horticulture. Kwa hiyo tunashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mazao ya bustani yakiwemo mboga mboga, matunda, maua na mazao ya viungo, ukweli kusema ukweli yameshimili vizuri sana nchini kwetu Tanzania, na hasa wakulima wengi wameibukia wengi kuyachangamkia. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikifika hapa natambua mikoa ambayo kwa mfano umeikaribisha hapa, ikiwepo mkoa wa Iringa, Morogoro, Njombe, Mbeya, Tanga, Manyara pamoja na Arusha, ambao na mikoa mingine mingi ambao wanafanya vizuri sana kwenye kilimo hiki cha bustani. Kadiri tunavyojua wote tulio humo ndani, kufuatana na hali ya hewa, tunaamini kuwa mikoa mingi hapa Tanzania sasa hivi imejikita kwenye kilimo cha bustani. Mheshimiwa mgeni rasmi, naamini kuwa kilimo cha bustani au horticulture kwa ujumla sasa hivi kimekuja juu sana, na hasa kwenye zao la parachichi, maembe. Nyote mnajua maembe ya SUA, maparachichi ya Njombe, pamoja na kila mahali, na Kagera sasa hivi wanalima maparachichi na Morogoro wanalima maparachichi. Kwa hiyo yamekuja juu sana. Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa Waziri kwa kushirikiana pamoja na wadau wa maendeleo na kumpongeza sana Dr. Jacqueline ambaye Mkindi, ambao umefanya sana kwenye mazao haya ya bustani. Nikisema hivyo namkumbuka na binti yangu yuko hapo Hadija, tumemtembelea na wengine wote wadau. Mmefanya vizuri sana sana tena sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakupongeza sana tena sana kwa jambo hili la mazao ya horticulture yakiwepo hayo matunda, mboga mboga, pamoja na maua, na hasa tumejikita sana. Lakini bado hatujajikita sana kwenye mazao ya viungo. Naomba sana nayo tuiangalie zao la viungo kwa sababu linaingiza, lina hela, lina soko kubwa sana. Kwa hiyo kwenye mazao yetu na yenyewe tuliangalie sana kwenye kuliweka kwenye mazao hayo ya horticulture. Mheshimiwa mgeni rasmi, Kamati ya Kilimo, Mifugo na Maji iko karibu sana na wizara na inamshukuru sana na kumpongeza sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jicho analolipa Wizara ya Kilimo, kwa kipaumbele anayokipa Wizara ya Kilimo ikiwepo sekta ya bustani, kwa kuitengea bajeti kubwa ambayo ameitenga kwenye mwaka huu wa 2022/23. Naomba tumpigie makofi kwa jambo hili. Kilimo ndiyo maisha ya mwananchi. Bila ya chakula huwezi kuishi. Bila ya chakula na maji huwezi kuishi. Kwa hiyo tunashukuru sana kuwa bustani inamuinua mkulima mdogo mdogo mpaka kwenye mkulima mkubwa. Yaani nikisema bustani ni Kiswahili, nikisema horticulture ni Kiingereza tulivyozoea kwenye upande wa kilimo. Kwa hiyo mazao ya horticulture ni kiini bora kwa mkulima. Wakulima wa nyanya wanaendelea vizuri sana kuanzia Iringa mpaka nyanya zingine zinaoza, kuja mpaka Morogoro mpaka nyanya zingine zinaoza. Kwa hiyo nakuomba sana pia kwenye mikakati yetu hii ambayo tunaizindua leo, tujikite kwa hasa sana sana kwenye usindikaji, licha ya kupeleka mazao nje pamoja na wananchi wengine wote ambao wanachangamkia zao la horticulture. Pia kwa upande wa lishe tunapata viini lishe ambavyo nchi yetu kwa asilimia kama 32 tuna udumavu ambao inasaidia kwenye vitamini pamoja na minerals zingine ambazo zinasaidia wananchi kupata lishe, hasa watoto ambao ni chini ya miaka 5. Kwa hiyo tukihimiza kilimo cha bustani.